Ndimi za moto wa Roho Mtakatifu, uvumi wa upepo unaokwenda kwa kasi sana. Mwaka huu lazima vitingishe vizingiti vya hekalu la Cleveland, Ohio nchini Marekani. Makabila yote duniani lazima tungojee ahadi ya Roho Mtakatifu wa Mungu huko Cleveland, Ohio, Marekani. Umoja uliokuwa makanisa 6 na sasa umepanuka kwa kasi na kuwa wa makanisa 8 ambayo ni Free Methodist Louisville, Kentucky, Free Methodist Dayton, Ohio, Free Methodist Lexington, Kentucky, Free Methodist Bowling Green, Kentucky, Free Methodist Columbus, Ohio, Free Methodist Akron, Ohio, Free Methodist Indianapolis na Free Methodist Cleveland, Ohio, ambao ndio wenyeji wa mkutano wetu. Wote hawa kwa pamoja wanakuletea mkutano mkubwa wa kuongea na Roho Mtakatifu wa Mungu. Mkutano huo utaanza tarehe 5 mpaka tarehe 6 mwezi wa 6 2022 hapo hapo Cleveland, Ohio, Marekani. Bila kusahau watumishi mbalimbali kutoka kona ya dunia watakuwepo wakiambatana na waimbaji wake. Mchungaji Sefania Ibrahim kutoka Dayton, Ohio akiwa na kundi lake la waimbaji. Mchungaji Petro Taka Etumbura kutoka Bowling Green, Kentucky pamoja na kundi lake la waimbaji. Mchungaji Bukuru Ruririkira Indianapolis akiwa na kundi lake la waimbaji. Mchungaji Ese wa Ese kutoka Columbus, Ohio akiwa na kundi lake la waimbaji. Mchungaji Msafiri Eradi kutoka Louisville, Kentucky akiwa na kundi lake la waimbaji. Mchungaji Amani Karuta kutoka Lexington, Kentucky akiwa na kundi lake la waimbaji. Vile vile watashiriki watumishi wa Mungu kutoka pande zote za dunia kama vile Mhunga Lubangia kutoka Louisville, Kentucky, Ramazani Itenge kutoka Louisville, Kentucky na Kwibe Itongwe kutoka Cleveland, Ohio. Wote watashiriki. Mchungaji Benaja Mlondani Wahina kutoka Akron, Ohio akiwa na kundi lake la waimbaji. Mchungaji Mwile wa Biulenganya, Cleveland, Ohio ambaye ndio mwenyeji wa mkutano wetu. Kwa anwani ya kanisa ni 13004 Liberty Avenue, Cleveland, Ohio 44135. Kwa tatizo la usafiri wasiliana na uongozi wa mkutano, piga namba nyota 1216 3107 339 au nyota 1907 8302 865 na nyota 1216 2661 203. Gari la usafiri litakufata mpaka malangoni kwako. Hivyo baba, mama, kaka, dada, hiyo si ya kukosa. Njoo tubarikiwe na ndimi za Roho Mtakatifu. Nyote mnakaribishwa.